Ni taarifa yake Ramadhan Musa kama ilivyosomwa studio na Enoch Bwigane. Tusalie jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF Anna Makinda amewataka Watanzania kujiunga na mfuko huo ili waweze kumudu gharama za matibabu. Akizungumza na waumini wa kanisa Katoliki parokia Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge jijini Dar es Salaam, Makinda amesema kuwa hatua hiyo itawasaidia kupata huduma za matibabu hata kama hawana pesa.
Kwa hiyo na magonjwa hayatafuti wewe ukiwa na hela, na mara nyingi ni kama kulogwa hivi, siku ambayo huna hela ndio unaugua. Sasa siku hiyo hiyo ndio unaugua. Haya, mila zetu ni njema, nenda kwa fulani kakope hela, atakwambia ungekuja jana nilikuwa nazo, leo sina. Hospitali za Dar es Salaam zote kubwa zina bima ya afya ya kwetu. Kwa hiyo unaugua popote ulipo, umeenda kwenye ujasiriamali wako huko na huko, unaugua, kadi yako unayo, unaipeleka kadi, unatibiwa.
Kwa upande wake meneja wa NHIF mkoa wa Kinondoni Innocent Mauki amesema licha ya mfuko huo kuhudumia mashirika na taasisi, wameanzisha huduma kwa makundi na mtu binafsi kwa gharama ya shilingi milioni 1.5 kwa mwaka.
Na tumejipambanua wale walio kwenye sekta rasmi na sekta isiyo rasmi, tuna fao tunaita fao la watoto, tunaita toto afya kadi. Hawa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18 wanachangia na wanatibiwa nchi nzima kwenye vituo zaidi ya 7,000 vilivyoko nchi nzima kama alivyoeleza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unatarajia kuwafikia zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania ifikapo mwaka 2018.